Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka, ambapo asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Ndambuki akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba litaweza kuwa ni la msaada kwako. Basi karibia karibia ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Ninakusalimu mara tena asubuhi ya leo, Ijumaa njema ambayo Bwana ametubariki nayo. Matumaini yangu ya kwamba Mungu amezidi kuwa baraka kwako na atazidi kukubariki zaidi na zaidi. Neno la Bwana ambalo tutalinena siku ya leo tutalisoma katika kitabu cha Waefeso kifungu cha pili mstari wa kwanza tukafike mstari wa 10. Na tushiriki wa maombi ni kwa ajili ya neno lake Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru asubuhi ya leo, ni kwa sababu ya neno lako ambalo ni takatifu, neno ambalo ni chakula chetu cha kiroho. E Mungu ishie milele, ninaomba katika jina la Yesu ili ukaweze kulibariki neno lako. Nisaidie ninaposimama mahala hapa na kunena ujumbe wako, nitumie kama chombo chako Bwana, nikafanye mapenzi yako jinsi utakavyo, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Kama vile nilivyotangulia na kusema, kitabu cha Waefeso kifungu cha pili mstari wa kwanza tutafika mstari wa 10 na tusome neno la Bwana kwa pamoja. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi zote nasi tulienenda katika kati yao katika tamaa za miili yetu tuliyoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Mstari wa 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema na kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya amani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Mpendwa mtazamaji, kama vile tulivyosoma neno la Bwana hiyo mistari yote, nataka tunene lengo letu la siku ya leo ni tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa kwa neema. Ni kweli tumekuwa tukizungumzia kuhusu kufufuka kwake Yesu Kristo na ushindi uliopo katika kufufuka kwake Yesu Kristo. Leo nataka tuangalie na tuangazie kule kufufuka, kwa maana kumeunganishwa na kufa kwake Yesu Kristo. Paulo alipokuwa akiandikia kanisa la Waefeso barua hili katika kifungu hiki cha pili, anawataka kuwaeleza jinsi walivyokuwa katika maisha ya awali na matendo waliokuwa wanatenda na maisha ambayo walikuwa wanaishi wakati ule kabla ya kifo chake Yesu Kristo, na anaunganisha na kifo na kule kufufuka kwake Yesu Kristo. Ukitazama maandiko matakatifu, Paulo anasema kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Tulihesabiwa kuwa wafu wakati ule ambao tulikuwa na makosa. Anasema ya kwamba makosa ni dhihirisho ya kwamba kuwa na makosa ni kama ukiwa na makosa ni kama uko katika hali ya wafu, ni kama umekufa katika dhambi. Kwa maana dhambi, makosa ndio yanatufanya tukae katika hali ya kuwa wafu, kwa maana tumetenganishwa, kwa maana tuko mbali na ule uwepo wake Mungu. Kwa maana tunajua kwamba dhambi inatuweka mbali na uwepo wake Mungu. Lakini anawaambia kwamba zile dhambi zenu ambazo mliziendea zamani Kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Anazungumzia shetani. Anatazama na anaona, anaambia Wakristo wa Waefeso ni kwamba maisha yenu ya zamani mlikuwa mnaonekana ni kama mmepotea, kwa maana mliunganishwa pamoja na yule ambaye anaitwa muasi, yule ambaye ameasi yale mapenzi yake Mungu ambaye ni shetani. Anawaambia wakati ule maisha yenu mlipokuwa mnaishi maisha ya muungano wa roho yule wa anga ambaye ni shetani na zile nguvu za giza, mlionekana ya kwamba mmepotea, mlionekana ya kwamba mnafanya kazi ya kuasi. Kwa maana labda ukiwa katika hali ya kuasi ni kuonyesha kwamba dhambi imekutawala na unafanya mapenzi yako wewe mwenyewe na unafanya mapenzi ya jinsi moyo wako unavyokuangizia, lakini unasahau mapenzi yake Mungu. Anawaambia kwamba ambao ni wana wa kuasi, ambao zamani sisi zote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu tulipopiyapita yatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Anaona hali ya Wakristo wale ya zamani ilikuwa ni zile tabia ambazo hazimfurahishi Mungu. Na unajua kama vile nilivyotangulia kusema hapo awali ya kwamba tabia hizi na ama makosa haya yanatufanya tuhesabike ya kwamba sisi ni kama watu wafu. Alikuwa anaona Wakristo wa Efeso walikuwa hivyo. Anawaambia mkiwa katika ile hali ya dhambi mnahesabiwa ya kwamba ni kama nyinyi mko katika hali ya wafu. Lakini hapa katika mstari wa 4 kuna kitu ambacho kinatutia nguvu sana. Anasema ya kwamba lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhusisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Anataka kukumbusha Wakristo wa Efeso ya kwamba ule wokovu ambao waliopokea, waliupokea kwa sababu ya neema. Neema ya Bwana ilipokuja, na hii neema inakuja wakati wa Mungu ambao alimtoa Yesu Kristo ili aje afe msalabani, ili akaweze kuokoa. Ule upendo wa Mungu ni upendo wa neema. Mungu angemwachilia mwanadamu akaweze kupotea. Mungu angeacha mwanadamu kwa maana ya makosa yake, kwa maana ya kuasi kwake, Mungu angemwacha. Lakini anakumbusha Wakristo, mmeokolewa kwa neema. Nataka kukumbusha asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo, ya kwamba umeokolewa kwa neema. Umeokolewa kwa neema yake Mungu. Na ndiyo sababu ulivyo jinsi ulivyo leo na hata kesho na milele, ni kwa sababu ya neema yake Mungu, ule upendo wa Mungu ambao alikuwa nao kwako, kumpeana Yesu Kristo afe msalabani. Na hapa anaunganisha, anasema ya kwamba hata hivyo baada ya kufa, ile neema Yesu iliyotukomboa inatufanya kuwa tumefufuka. Anasema ya kwamba akatufufua pamoja nawe, we have risen in together in the Lord. Tumefufuliwa pamoja na Kristo. Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli hakika ametufufua sisi ambao tuliokolewa kwa neema, ambao tulimpokea yule Yesu, tumetolewa katika hali ya wafu na tumewekwa katika hali ya uhai. Kumbe kule kumpokea Yesu Kristo kuna kufufua maisha yako, kuna kufufua na hali yako, kuna kufufua na hata mwenendo wako, kuna kufufua na hata usemi wako, na hata maisha yako yanakuwa maisha tofauti. Kwa maana kule kufufuka kwa Yesu Kristo tulisoma tukaona kwamba kulileta ushindi na kuonyesha kwamba kunao nguvu. Yesu Kristo akona nguvu na hata za kushinda mauti. Hakika ukipokea Yesu Kristo unahama kutoka hali ya wafu na unapokea na hata uzima wa milele na milele. Unakuwa hai mara tena. Ile neema ya Yesu Kristo imekuweka wewe ili ukaweze kuwa hai mara tena. Na ndipo Paulo anasema ya kwamba ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo. Kwa maana mmeokolewa kwa neema Kwa njia ya amani ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa chake Mungu. It was a process of God. It is a gift from God that we receive this power of resurrection. Tumefufuliwa. Ukipokea Yesu anafufua mambo yako, hiyo ni neema. Ukipokea Yesu Kristo anafufua na hata maisha yako, hiyo ni neema. Ukipokea Yesu Kristo anafufua na hata mawazo yako, hiyo ni neema. Jua ya kwamba umefufuliwa, na si ati ni kwa sababu ya mapenzi yako, hapana, ni mapenzi yake Mungu. Si ati ya kwamba ni jinsi unavyojitakia, lakini jinsi Mungu anavyokutakia. Mpendwa mtazamaji, jua ya kwamba sisi tu kazi yake Mungu, kama vile unavyosema mstari wa 10, tuliumbwa katika Kristo tukatenda matendo mema ambayo kutokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kumbali huyu Yesu aliyefufuka, mkumbali yeye, utembee pamoja naye, akupe kuendelea na uzima wa milele. Utembee ukiwa katika hali nyingine. Usitamani sana kukaa katika mambo ya zamani, bali tamani sana kuwa katika maisha ya kupokea upya na kuenenda katika uhai ambao tulipewa na Yesu Kristo, na hakika utazidi kuenenda katika maisha mema na maisha ya kupendeza. Neema ya Bwana ikutoshe na nguvu zake zikaweze kuwa juu yake na kuendelea na mbele. Bwana akubariki sana na alibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako. Hakika tumeokolewa kwa neema, kwa sababu sisi hatukufaa kuokolewa. Matendo yetu ni maovu, mawazo yetu ni maovu, bali kwa upendo wake Mungu alitupenda. Na hata hivyo kufufuka kwake Yesu kukatufa hata kuwa na uhai tena na kufufua mambo yetu. Hivyo hivyo Mungu tusaidie, ili mambo yetu yaliyokufa yakafufuke na maisha yetu yaliyokufa yakafufuke, na tukauone na hata uzima wa milele. Tusaidie na enda pamoja nasi Mungu, na acha neno lako likazidi kuwa baraka kwa mpendwa mtazamaji asubuhi ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Na kutakia kila la heri, neno la Bwana lizidi kuwa nguzo na baraka kwako siku ya leo, na Bwana akubariki sana. Bye bye.
Tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa kwa neema. Ni kwa neema tu, mtazamaji wangu, si kwamba kuna yale mazuri umeweza kuyatenda mbele zake Mwenyezi Mungu, mbali tu ni kwa neema. Usije ukahukumu mwenzako, usije ukaona mwenzako afai, usije ukajiona ni wewe tu mzuri mbele ya wale wengine, lakini ni kwa neema tu. Hakuna jambo ile kubwa sana ambalo tumeweza kutenda mbele zake Mwenyezi Mungu, mbali ni kwa neema. Akaweza kumtoa Yesu Kristo mwana wake wa pekee, akaweza kusulubiwa msalabani, ni kwa sababu yetu, ni kwa huo upendo tu na hiyo neema ambayo aliweza kutuonea sisi wanadamu. Wikendi ingine ni yote tulikuwa tunasherehekea na kukumbuka hayo mateso yote Yesu Kristo aliweza kuyapitia, ni kwa sababu yangu, ni kwa sababu yako, ni kwa neema tu. Kaa ukijua ni kwa neema. Mtumishi, tumeshukuru sana, ni kwa sababu ya ile fundisho na hilo neno umeweza kutukumbusha asubuhi ya leo. Tukae tu tukijua ya kwamba tumeokolewa kwa neema tu, hakuna jambo lingine. Mtazamaji wetu, mahali ambapo utashinda ukiwa zile kazi ambazo utakuwa unafanya kwa siku ya leo, Mungu na akubariki, Mungu na atembee pamoja nawe. Na kwa wale ambao huwa mnatuma ujumbe zenu tunazipokea. Wale ambao mnasema ya kwamba tukaweza kuendelea na kuwaombea, bado huwa tunawakumbuka katika maombi, na ninajua ya kwamba Mungu uzidi na kuwatendea. Endeleeni na kufuatilia hiki kipindi na ili mkaweze kuendelea na kubarikiwa zaidi. Tupatane hapo saa 3:30 jioni kwa marudio ya hiki kipindi, tukaweze kubarikiwa tena. Bye bye.